Jina naitwa Kilumbe Shabani Ng'enda, mbunge wa Kigoma Mjini, niliyechaguliwa mwaka wa 2020 katika uchaguzi mkuu. Kwanza kabisa ningependa kutumia nafasi hii kuwashukuru wananchi wa jimbo langu la Kigoma Mjini kwa kuniheshimisha na kunifanya kuwa mwakilishi wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilianza kazi mara baada ya kuapishwa na tunaendelea na kazi hiyo. Changamoto ni nyingi, lakini kazi yenyewe inakwenda. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anazoendelea kuzifanya katika kuitumikia nchi yetu, ambazo zinaonyesha matokeo mazuri na yenye matumaini makubwa kwa Watanzania katika masuala ya kuinua uchumi wa nchi yetu, katika masuala ya kuboresha huduma za jamii, katika masuala ya miundombinu. Na kama mlivyoona hivi karibuni Watanzania, rais wetu amepata tuzo maalumu ya kwamba ni miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani. Na tuzo hiyo ilitolewa kwa watu 100 duniani, lakini viongozi ni 23. Na ikumbukwe kwamba wakati inatolewa kwa viongozi 23, dunia ina mataifa zaidi ya 233. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba rais wetu kwa muda mfupi sana ameweza kuonyesha umahiri mkubwa katika kufanya kazi za kidunia na za kimataifa. Hii inanipa fursa mimi kama mbunge kuona kwamba tunaye jemedari mkubwa anayeongoza mapambano ya kuletea maendeleo wa Tanzania, na sisi wawakilishi wa wananchi kuifanya kazi yetu kuwa nyepesi. Ningependa kutumia nafasi hii kwanza kabisa kueleza yale ambayo kwa kweli ninaweza nikasema yanaendelea kimaendeleo katika jimbo langu la Kigoma Mjini. Ndugu zangu wana Kigoma Mjini na Watanzania kwa ujumla, kama mnavyofahamu, safari ya kuwapelekea wananchi na kuwashirikisha katika shughuli za maendeleo sio safari ndogo, ni safari ndefu kubwa. Na ningependa nianze na mambo ambayo nilipoingia tu kama mbunge niliyaona kwamba mambo hayo yana changamoto. Kwanza kabisa, jambo la kwanza nililoliona lina changamoto kubwa katika jimbo langu ni masuala yanayohusu usafiri. Na kwanza ni usafiri wa treni na pili usafiri wa meli. Hii inamaanisha nini? Kwamba sisi tunayo stesheni ya reli ya kati ambayo wengi wameizoea kuita Kigoma mwisho wa reli. Na stesheni hii treni huko nyuma ilikuwa inaondoka kila siku saa 1 kasorobo jioni kuelekea maeneo ya Tabora, Dodoma, Morogoro mpaka Dar es Salaam. Na huu ndio usafiri ambao ulikuwa unawachukua watu wengi wenye kipato cha chini, kuwawezesha kusafiri kwa shughuli za kibiashara, kwa shughuli za kijamii. Hata mtu akipata msiba wa ndugu yake, rahisi zaidi ni kwenda kwenye treni, gharama ni nafuu kumfikisha maeneo anayokwenda kwenye mikoa hiyo ya huko. Lakini mimi nimeingia madarakani tukakuta treni hii sasa inasafiri mara mbili kwa wiki, tena wakati mwingine ikiwa na behewa 7 tu za abiria. Sambamba na hilo, treni ya mizigo nayo imekuwa ni changamoto na kiasi cha kusababisha kwamba mfumuko wa bei mkubwa utokee katika mji wetu wa Kigoma unaotokana na kuleta bidhaa nyingi kwa njia za magari ambayo ni gharama yake ni kubwa kuliko ni treni. Mfano mdogo tu wa gharama hizo ni kwamba behewa linalochukua tani 40 kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma linalipiwa kama kiasi cha shilingi milioni 4,700,000. Lakini gari itakayochukua tani hizo hizo 40 italipa karibu shilingi milioni 10. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti hii ni kubwa sana, ni kama mara mbili ya bei ambayo ungesafirisha kwa treni. Kwa hiyo bidhaa zote zinazokuja kwa gari hujikuta zinakuwa na bei kubwa Na hivyo kusababisha mfumuko wa bei uwepo katika eneo letu unaotokana na gharama kubwa za usafiri. Kwa hili ni jambo ambalo mimi nimelipigia kelele sana bungeni na nimefanya mawasiliano sana na waziri mwenye mamlaka ya ujenzi na uchukuzi pamoja na wasaidizi wake. Hivi karibuni serikali imechukua hatua kubwa sana, inafanya ukarabati wa mabehewa 37 na imeagiza mabehewa 22 mapya ambayo yatafungwa kwenye treni itokayo Dar es Salaam kwenda Kigoma. Kwa hiyo tunatarajia mabehewa haya yataingia mwezi wa 9 na haya mengine yanayokarabatiwa mpaka mwezi wa 10 yatakuwa mengi yamekamilika. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu kuongeza safari za treni kutoka 2 kwa wiki hadi kufika 4 kwa wiki ili kuweza kusaidia wananchi wa Kigoma ambao wengi wanategemea usafiri huu kama usafiri wao. Na vile vile serikali imeweka mpango wa kununua mabehewa ya mizigo ya kutosha na mengine yanaendelea kukarabatiwa. Kwa hiyo nayo vile vile tutakuwa tumepata nafasi ya watu wengi kusafirisha mizigo hasa ile yenye uzito mkubwa kwa treni kuliko kusafirisha kwa gari, na kwa maana hiyo itakuwa gharama nafuu. Mizigo kama saruji, mizigo kama marumaru, mizigo kama rangi za kupaka majumba na mingine nondo na nini, ikisafirishwa kwa treni inakuwa na gharama nafuu zaidi kulikoni ikija kusafiri kwa gari. Jambo jingine katika changamoto ilikuwa ni usafiri wa ziwa Tanganyika. Tulikuwa na meli mbili za usafiri wa abiria na mizigo. Meli ya Liemba, meli kongwe ambayo ina zaidi ya miaka 100, na meli ya Mwongozo ambayo ni meli pacha na MV Bukoba. Sasa meli hizi zote zimesimama. Na kwa maana hiyo mawasiliano ya kiusafiri baina ya watu wa Kigoma na watu wa nchi jirani ya Burundi na DRC Congo, lakini zaidi ya hapo ya vijiji vya mwambao wa mkoa wa Rukwa na Katavi kuelekea mpaka Mpulungu Zambia, kwa upande wa meli yamekatika. Hii imefanya vile vile kufanya mzunguko wa fedha uwe mdogo, kwa sababu safari hizo zilikuwa zinachangia sana shughuli za kibiashara za wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Kwa hiyo tumezungumza na serikali na sasa serikali inafanya juhudi kubwa sana ya kuhakikisha meli moja kati ya hizi ndani ya muda mfupi, nadhani kabla ya mwisho wa mwaka huu itakuwa imeanza kazi katika ziwa Tanganyika. Jambo jingine ambalo lilikuwa ni changamoto ni masuala ya uvuvi. Uvuvi kulikuwa na changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ilihusu masuala mazima ya kanuni na ambazo zinaongoza masuala ya uvuvi. Wengi mmepata kusikia nyavu zikichomwa, uvuvi haramu, uvuvi haramu. Inawezekana wakati mwingine watu wasijue uvuvi haramu maana yake ni nini. Ni kwamba unapovua na wavu ambao macho yake yana unene wa nchi, yana kipenyo cha nchi 3, wakati inatakiwa labda nchi 4, wewe ukikutwa na nchi 3 wakati inatakiwa nchi 4, huo ni uvuvi haramu. Au wewe unakutwa na nchi 2.5 wakati inatakiwa nchi 3, huo ni uvuvi haramu. Sasa zipo kanuni ambazo zimetokana na tafiti, lakini zipo kanuni ambazo naweza nikasema hazitokana na tafiti. Kwa hiyo tumeendelea kuzungumza na serikali. Tumeendelea kuzungumza na serikali kuzitazama kanuni hizi. Na bahati nzuri waziri wa uvuvi na mifugo alipata nafasi ya kuja Kigoma na kuzungumza na wavuvi Kibirizi, na naibu waziri pia amekuja kwa nyakati tofauti, amezungumza na wavuvi katika mwaro wa Katonga na baadhi ya maeneo. Changamoto hizi tunazikabili, na katika kuzikabili kuna maelekezo ya waziri ambayo aliyatoa ya kuruhusu baadhi ya nyavu wakati tunaendelea kuzitazama kanuni. Hilo ni moja, lakini la pili ni swala la kuwawezesha wavuvi wenyewe kukubalika na kukopesheka kwenye vyombo vya fedha na taasisi mbalimbali ili kuweza kumudu shughuli za kufanya uvuvi wa kisasa. Hilo nalo tumefanikiwa na mpaka sasa wavuvi wetu wameanza kukopeshwa. Na tutaendelea hivyo na tunavikaribisha vyombo mbalimbali vya fedha kwa sababu uvuvi unalipa. Lakini la tatu na ambalo ndio kubwa zaidi ni swala la kwamba uvuvi wetu unahusisha vyombo vidogo vidogo vya uvuvi. Hatuna meli kubwa za uvuvi kama katika maziwa mengine.
Hii imetokana na nini? Kwamba kwa muda wa takribani miaka zaidi ya 20 Ziwa Tanganyika lilikuwa halijafanyiwa stock assessment, yani utafiti wa kujua idadi ya samaki waliopo katika Ziwa Tanganyika, na hivyo kuifanya serikali kuto kuruhusu uvuvi mkubwa wa kutumia meli na vyombo vikubwa vya kisasa, kwa sababu kama hujafanya utafiti ukajua idadi ya samaki, vyombo hivi vinaweza vikaja vikamaliza samaki wote. Na ndugu zangu, mambo haya yametokea katika baadhi ya maeneo duniani, watu wamevua wakamaliza samaki wote. Kama unavyofahamu, maziwa yetu na bahari zetu, kazi kubwa ni mbili. Bahari ni barabara ya vyombo vya usafiri, au maziwa ni barabara ya vyombo vya usafiri, lakini vile vile ni maeneo ya kupata maliasili kama samaki na dagaa kwa ajili ya matumizi ya watu. Bahari ikishafika mahala au ziwa likishafika mahala halina meli inayosafiri, ziwa likafika mahala halina samaki wala dagaa, hiyo imekuwa tu sawasawa na swimming pool, ni watu kwenda kuogelea tu. Kwa hiyo hatuwezi kukubali tufikie hapo nchi yetu. Kwa hiyo sasa hivi serikali inafanya kitu kinaitwa stock assessment kwenye ziwa Tanganyika. Na hivi sasa hivi ninavyozungumza, wataalamu wako kwenye ziwa Tanganyika wanafanya stock assessment ya kujua idadi ya samaki na dagaa waliopo. Na serikali inatoa vyombo vya kisasa vya uvuvi na Kigoma watakuwa ni wanufaika. Vyombo ambavyo vitakuwa na rada za kuonyesha samaki wako wapi, sio mtu unakwenda kuvua kwa kubahatisha. Kwa hiyo tutaweza kuvua kwa uhakika zaidi na kutumia vyombo vinavyolingana na uwezo au vinavyolingana na idadi ya samaki waliopo, ili tuvue wachache na wengine waendelee kuzaliana kwa ajili ya faida ya vizazi vijavyo. Kwa hiyo changamoto hizo tatu ambazo nimezieleza ndizo changamoto ambazo nilifika mahala nikaanza nazo kuzipa msukumo. Sasa yapo mambo mengine ya kawaida katika huduma za jamii. Kwanza, elimu. Ningependa kutumia nafasi kusema kwamba hali yetu kielimu katika jimbo langu ni nzuri sana. Sasa hivi tunazo shule za sekondari 21 na tunajenga shule moja ya sekondari katika kata ya Businde iliyoko tarafa ya Kigoma Kusini. Sekondari hii inayojengwa inajengwa na serikali kwa gharama zote mwanzo mwisho. Tatumia kiasi cha shilingi karibu milioni 670 kukamilisha shule hiyo ya sekondari. Na kwa maana hiyo itafanya shule zetu sasa ziwe 22. Tunayo changamoto katika shule hizi tulizo nazo, ni shule mbili tu ndio ambazo zina kidato cha 5 na 6, yani zina high school. Kwa hiyo tunafanya juhudi za kuongeza high school. Kuna shule yetu ya Kasingirima ya Ujiji, tulitarajia kuifungua high school mwaka huu, lakini tumekwama kidogo katika masuala ya mabweni na bwalo. Kwa hiyo mwakani tuna uhakika wa kuifungua. Tunapambana mwaka huu tuweze kukamilisha hayo mabweni na mabwalo ili mwakani tuweze kuifungua. Na ikumbukwe kwamba katika shule hizi za sekondari tumekuwa na upungufu wa madarasa katika kila shule, lakini shule nyingine zilikuwa na upungufu mkubwa. Kupitia mradi wa Uviko 19, rais wetu mpendwa alikwenda akatafuta pesa trilioni 1.3 na akazileta katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukazigawa kwa vipaumbele katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Sisi tulifanikiwa kupata madarasa 48 yenye thamani ya shilingi milioni 960. Haya madarasa tayari yamejengwa na tayari wanafunzi wanakaa na wanasoma kwenye madarasa hayo. Napenda kutumia nafasi kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake. Watu wengi wanaweza wasifahamu kwa nini tunamshukuru Rais kwa kiwango kikubwa kwenye jambo hili. Kwa sababu ni ubunifu wake ndio uliotuwezesha kupata. Nchi mbalimbali ziliruhusiwa kukopa. Nchi mbalimbali ziliruhusiwa kukopa kukabiliana na janga la Uviko 19. Lakini wengine walikwenda wakakopa vifaa tu vya sanitizer, wakaenda wakakopa mabarakoa, wakaenda wakakopa vifaa vya kupimia uviko, wakaenda wakakopa mitungi ya gesi, wakaenda wakakopa vitu vingi kwenye eneo moja tu. Lakini sisi mbali na kupata vitu kwenye sekta ya afya, lakini rais wetu akajenga hoja. Na hii ndio moja ya jambo unaweza ukasema linampa rais tuzo ya kuwa mtu Kiongozi miongoni mwa viongozi mashuhuri duniani wenye ushawishi. Alikwenda akashawishi kwamba sisi tuna tatizo la maji. Kwa hiyo mnaposema kunawa kwa maji tiririka, sisi bado tuna tatizo la maji. Kwa hiyo mkitupa pesa hizi, kama mkutupa vile vile kwa ajili ya kusaidia miradi ya maji, ni kama mtakuwa hamjatusaidia vita dhidi ya uviko 19. Kwa hiyo kilichotokea, mbali na kupata vifaa kwenye sekta ya afya, rais akashawishi tukapata pesa kwenye miradi ya maji. Mimi kwenye mji wangu wa Kigoma Ujiji, mamlaka ya maji ya Kiuwasa imepewa shilingi milioni 500 kuongeza mtandao wa maji ili kuwafanya watu wengi wapate maji zaidi kutokana na nini? Na mradi wa uviko 19. Lakini vile vile kwenye elimu akasema kuna msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani. Darasa ambalo wangekaa wanafunzi 40 basi unakuta wamekaa wanafunzi 120. Kwa hiyo kama mnataka kunisaidia kupambana na uviko ni kuondokana na msongamano huyu ili tuweze kupata hiyo social distance inayotakiwa. Kwa hiyo rais wetu akajenga hoja katika swala la social distance ya wanafunzi madarasani, ndio tukaweza kupata pesa kwa ajili ya madarasa haya. Kwa hiyo napenda kurudia tena kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ubunifu wake, uthubutu wake na uwezo wake mkubwa wa kutumia akili katika ushawishi uliotuwezesha kupata fedha hizi. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwenye sekta ya elimu ya msingi tuko vizuri, tunaendelea na juhudi zetu za kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi ambaye anatakiwa kujiunga na elimu ya msingi anajiunga na elimu ya msingi. Huko mbele nadhani tutaondokana kabisa kabisa na elimu ya watu wazima. Na kama itakuwa elimu ya watu wazima itakuwa ni ile sio ya kujua kusoma na kuandika, ni ile ya watu wazima kujiendeleza kwenye taasisi ya elimu ya watu wazima, kujiendeleza mtu apate degree, kujiendeleza mtu apate diploma, kujiendeleza. Lakini hii ya kujua kusoma na kuandika, kwa sababu wanafunzi wengi wakipita kwenye elimu ya msingi hawana sababu ya kuanza elimu ya watu wazima ya kusoma na kuandika. Lakini jambo jingine ambalo nilizungumza ni kwenye sekta ya afya. Kwenye sekta ya afya vile vile tumefanikiwa sana. Kwanza niseme sisi tunajenga kwa sasa, maana pale tulikuwa na vituo vya afya viwili tu, kimoja tarafa ya Kigoma Kusini ambacho kiko Ujiji na kingine tarafa ya Kigoma Kaskazini ambacho kiko Kikungu katika kata ya Gungu. Sasa tunaongeza kwenye tarafa ya Kigoma Kusini kingine kituo cha afya Buhanda. Na kwa sasa sisi tulikuwa tunatumia hospitali ya shirika la dini la kanisa la Baptisti kama hospitali ya wilaya. Lakini sasa tumeweka mpango, tunaanza kujenga hospitali ya wilaya katika kata ya Kagera kule Ujiji. Kwa hiyo tutakuwa na hospitali yetu ya wilaya. Tunashukuru sana shirika la Baptisti kwa namna ambavyo limeweza kutusaidia kushirikiana kuendelea kuhudumia wananchi. Lakini huko mbele tutalipunguzia mzigo ili liendelee kufanya kazi kama hospitali ya private kuhudumia wananchi kwa kuchangia. Lakini tutakuwa na hospitali yetu ya wilaya. Na hospitali ya mkoa iliyopo inaboreshwa sasa. Inaboreshwa kwa maana ya kwamba hospitali yetu ya mkoa inaitwa hospitali ya rufaa ya mkoa, kwamba watu wakiwarufaa kutoka kwenye wilaya zote za mkoa wa Kigoma, yaani wilaya Kasulu, Kibondo, wilaya Buhigwe, Kakonko, wilaya Uvinza, Kigoma vijijini, yaani hizi wilaya zote wakimrifaa mtu wanamleta hospitali ya mkoa Maweni ambayo iko kwenye jimbo langu. Sasa hospitali ile imeboreshwa, sasa hivi imejengewa theater nyingine mpya tatu. Zamani tulikuwa na theater moja. Kwa hiyo ikitokea kesi mbili tatu ambazo zinahitaji haraka, madaktari wanasubiriana huyu amalize ndio huyu mwingine aingie. Sasa tuna theater ile moja ya zamani na theater mpya tatu. Kwa hiyo tuna theater nne. Na hapa ningependa nishukuru serikali imeweka hela nyingi, lakini vile vile nishukuru shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, nao wametusapoti kuanzia masuala ya ujenzi na baadhi ya vifaa vya kwenye theater hizo. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Tunajenga kituo cha damu salama na sasa tunaendelea kujenga mochwari ya kisasa na tunataka kujenga OPD ya kisasa, na serikali imetoa pesa nyingi zaidi ya bilioni 1.8 katika miradi hii.
Na hivi ninavyozungumza watu wapo site wanaendelea. Kwenye hospitali ya Maweni tumevunja baadhi ya majengo ya zamani na tunapandisha majengo mapya ya ghorofa. Muonekano wa hospitali hiyo baada ya miaka miwili ijayo, yani mwaka huu na mwaka kesho, itakuwa na sura nyingine kabisa kabisa na itakuwa inaendelea kutoa huduma nzuri. Vimeletwa vifaa vingi, vifaa tiba ambavyo ni vya kisasa, ma CT scan ambayo yatakuwa yanasaidia badala ya watu kukimbia sasa katika mikoa mingine kwenda kutafuta huduma kama hizi, tutaweza kuzipata hapo hapo katika hospitali ya Maweni. Kwa hiyo niseme kwa ujumla kwamba huduma za afya zinaboreshwa. Mimi kama mbunge kupitia mfuko wa jimbo nimeanzisha ujenzi wa zahanati kwa kushirikiana na madiwani wangu katika kata ya Kibirizi, kata ya Machinjioni na sasa hivi tunakwenda kata ya Gungu na kata ya Mwanga Kusini. Hizi kata zote tutaanzisha ujenzi wa zahanati kwa sababu hazina zahanati. Ya Kibirizi imeanza na ya kata ya Machinjioni kule Ujiji nayo imeanza. Ya Gungu inaweza ikaanza muda wowote katika mwezi huu wa sita itakuwa imeanza. Na sisi kwenye mfuko wa jimbo, mimi kama mbunge nimesapoti zahanati hizi na ninashukuru serikali imeleta fedha, na kwa maana hiyo zahanati ya Kibirizi fedha zilizopelekwa pale milioni 75 ukichanganya na pesa nilizopeleka mimi za mfuko wa jimbo zinaweza kumaliza kabisa ujenzi wa zahanati hiyo. Kwa hiyo mpaka mwisho wa mwaka huu zahanati ile inaweza ikaanza kufanya kazi, na wale wananchi ambao wako kwenye eneo la ziwani pale ambapo pamekuwa na milipuko ya magonjwa kama kipindupindu nini kutokana na watu wengine kunywa maji ya ziwani ambayo wakati wa mvua yanatiririsha vinyesi kutoka kwenye nani, basi tunaweza kukabili milipuko kama hiyo pale pale maeneo ya karibu. Si hilo tu, lakini zahanati ya Machinjioni nayo imepewa sapoti ya fedha, na kwa maana hiyo mpaka mwisho wa mwaka nayo inaweza ikafika mahala ikaanza kazi. Hizi za Gungu na Mwanga Kusini naamini tutakwenda nazo mpaka mwakani, nazo zinaweza zikafika mahala zikaanza kazi. Kwa hiyo hali yetu ya huduma za afya itakuwa nzuri. Jambo hili tunakwenda sambamba na msukumo tuliouweka kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kutaka serikali iongeze kasi na kusimamia MSD kuleta madawa na vifaa mbalimbali vya huduma za afya kwenye zahanati zetu, vituo vya afya na hospitali. Kwa hiyo naamini tutakwenda vizuri. Labda nizungumze kuhusu miundombinu kidogo. Sisi katika jimbo langu la Kigoma mjini tuko katika mradi wa TACTIC unaohusu majiji, manispaa na miji 45 Tanzania nzima, ambayo hizi manispaa na majiji 45 Tanzania nzima zinakwenda kupata miundombinu ya kisasa ya barabara. Huko nyuma tulikuwa kwenye mradi wa TSTP ambao uliwezesha kutengeneza mtandao wa barabara karibu kilomita kama 24. Nao ulikuwa mradi wa barabara, mifereji na taa za barabarani. Na huu ni vile vile ni mradi wa barabara, mifereji na taa za barabarani. Lakini huu utakava kilomita 14.2 na ambapo tutafaidika kwa kujenga barabara ya Old Kasulu Road kuelekea Kagera, ambapo pia tutajenga daraja kwenye sehemu ya mto Lwiche ambayo inawaruhusu watu sasa wa eneo linaitwa Mgumile katika kata ya Kagera watakuwa wanapita na kufika Mgumile kwa gari kwa njia nyepesi zaidi kwa sababu daraja tutajenga. Lakini si hilo tu, tunakwenda kujenga barabara inayotoka kwenye kata ya Bangwe kuelekea kata ya Ujiji kupita maeneo ya Burega ambayo nayo inakava kama kilomita 7. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tutakuwa vizuri sana kama manispaa katika mtandao wa barabara. Na kupitia mradi huu wa barabara tumepata kitu kinaitwa complementary project. Hiyo complementary project ambazo zinatolewa kwa sababu mradi huu ni wa mkopo kutoka Benki ya Dunia, World Bank. Sasa complementary project ninayoizungumza hapa ni kwamba kutokana na mradi huu wa barabara tumepata mradi wa kujengewa soko, ambapo soko la Mwanga ambalo ni soko liko katikati ya mji wetu litavunjwa na kujengwa soko la kisasa. Nitumie nafasi hii kwamba Kutoa wito kwa wafanyabiashara wote wa soko la Mwanga kuwa wavumilivu katika kipindi hiki ambacho watalazimika kupata disturbance ya hapa na pale, lakini baadaye watafurahi na wataishi vizuri na kufanya biashara mahala pazuri. Hakuna sababu hata moja ya watu kuhamanika kutokana na kipindi hiki cha ujenzi. Ni kipindi kifupi cha kama miezi 6 kujengwa soko hilo, lakini likiisha watafurahi. Hali kadhalika kule Bangwe tutapata mradi wa kujengewa soko kwenye eneo la Bangwe, ambapo ni soko litakalokuwa linakombaini mazao ya uvuvi, kwa sababu kule Bangwe huko Katonga ni eneo la uvuvi. Kwa hiyo niseme mradi huu wa barabara utakwenda sambamba na miradi hiyo miwili. Lakini barabara za mjini pia zimeendelea kutengenezwa zinazokatiza mitaani. Kuna barabara ya Regeza Mwendo imewekwa lami, barabara ya Mabatini imewekwa lami, na kuna barabara nyingine zinaendelea kutengenezwa huko maeneo ya Kagashe, maeneo ya Meti, na maeneo mengine. Na sasa tutajielekeza zaidi kutengeneza barabara kwenye eneo la Ujiji, hasa barabara inayokwenda bandari ya Ujiji kupitia maeneo ya Machinjioni. Hiyo tutaipa kipaumbele, na barabara nyingine zinazounganisha mji wa Ujiji na kuufanya uendelee kuwa mji wa kihistoria lakini unaofikika vizuri. Sekta ya maji kumefanyika kazi kubwa sana. Kwanza, upatikanaji wa maji katika jimbo langu la Kigoma mjini ni 87%. Hii imepungua kidogo katika lengo lililowekwa na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025 kufikia 95%. Kwa hiyo bado tunapambana na hizi asilimia kama 8 kufikia 95%, na naamini mpaka kufika mwaka 2025 hizi asilimia tutakuwa tumezifikia. Kwa hiyo pale tulikuwa na mtandao wa mabomba wa kilomita 354. Hivi karibuni tulipopata pesa za uviko 19 ambazo tumepata milioni 500, tukapata tena na pesa zinazotokana na tozo kwenye miamala ya simu na nini, tukapata milioni 500 tena. Kwa hiyo tukafanya kazi kubwa sana, tukawezesha kuongeza kilomita 110, na kwa maana hiyo mpaka sasa tumefika kilomita 465. Kwa jimbo langu tumebakiza kilomita 135 kuweza kupeleka mtandao wa maji ambao unaweza ukachukuliwa na kila watu kupeleka majumbani kwao katika mji wetu, isipokuwa maeneo mapya ambayo yanaendelea yanaanzishwa kujengwa sasa hivi, lakini yale maeneo yote ya zamani imebakia kilomita 135 tu, maana tumefika kilomita 164. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwasihi sana na kuwaomba wananchi pamoja na taasisi, idara za serikali na mashirika yote ambayo ni wanufaika wa mradi huu wa maji kuhakikisha kwamba wanalipa ankara za maji kwa wakati. Tumekuwa na tatizo. Baadhi ya taasisi, hasa taasisi zinachelewa sana kulipa ankara za maji, na kwa maana hiyo mamlaka yetu ya maji ambayo inajitegemea inafika mahala inakosa uwezo wa kutoa huduma. Hivi karibuni nilitoa wito, kulikuwa na polisi walikuwa wanadaiwa karibu milioni 141. Kwa mamlaka ndogo kama ile ya kwetu kiwango hichi ni kikubwa, na ninashukuru baada ya mimi kutoa wito huu wameanza kulipa. Jeshi walikuwa wanadaiwa kama milioni 40, lakini magereza ndio walikuwa wanadaiwa pesa nyingi, milioni 226. Niendelee kutoa wito kwa Wizara ya Mambo ya Ndani kusaidia magereza katika mkoa wetu wa Kigoma, kuwaongezea fedha kwa ajili ya kulipa ankara za maji ili kuwezesha mamlaka ya maji kupata uwezo wa kuwahudumia wananchi. Maana wananchi wengine wanaweza wakalipa vizuri, lakini taasisi zikawarudisha nyuma. Leo hakuna mwananchi ambaye anaweza akaachiwa kufikia deni la shilingi 200,000 hajakatiwa maji, lakini taasisi moja imefikia milioni 226 na haijakatiwa maji. Kwa hiyo nitoe wito wa kulipa ankara za maji. Na vile vile nitoe wito kwa Wizara ya Maji kuendelea kusimamia mradi mkubwa wa maji wa bilioni 42 ambao haujakamilika, ambao ni chanzo cha maji katika ziwa Tanganyika katika mji wetu. Hii likifanikiwa litatuwezesha sana kutoa huduma nzuri ya maji katika mji wetu.
Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, mama wa mfano, mama wa viwango, mama mwenye huruma, mama mwenye upendo. Mama huyu Mtanzania mwenye asili ya Kizanzibari amefanya kazi kubwa sana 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 ndani ya muda wake mfupi. Sisi tunayefanya naye kazi kama wawakilishi wa wananchi tunafarijika sana. Anatupa ushirikiano muda wowote ule, mkitaka kumuona anakuja, anawasikilizeni, mnasema mnayotaka kusema. Anapata nafasi ya kusikiliza makundi mengine ya wananchi. Hata juzi hapa tu alikuwa anawasikiliza masekretari wanaofanya kazi za kuandaa nyaraka na kutunza ofisi za viongozi na watumishi mbalimbali. Amewasikiliza kupitia chama chao. Huyu mama ni mtu msikivu sana. Lakini kama nilivyosema, amechangia kiasi kikubwa sana kuchochea maendeleo ya muda mfupi katika kipindi chake. Kazi tuliyoifanya kwenye madarasa, tungewaachia wananchi na serikali kupitia kodi za wananchi, yale madarasa 48 yaliyojengwa kwa muda wa miezi miwili katika jimbo langu yangeweza yakachukua miaka miwili, lakini yamefanyika kwa miezi miwili. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Rais na kumwomba aendelee hivyo. Mungu ampe afya njema, yeye pamoja na wanaomsaidia, makamu wa rais, waziri mkuu na mamlaka nyingine za dola kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiongozwa na spika wa bunge na Mahakama Kuu ya Tanzania ikiongozwa na jaji mkuu. Hii mihimili yote kwa kweli inashirikiana vizuri. Zipo nchi duniani mihimili hii hugongana na kuleta mgongano mpaka kwa wananchi. Sisi kwa nchi yetu mambo ni shwari. Kwa hiyo narudia kuwashukuru na vile vile nishukuru wanahabari mlionipa fursa ya kupeleka message hii kwa wananchi. Asanteni sana. Nizungumzie sensa ya watu na makazi. Mwaka huu mwezi wa 8, naposema mwaka huu mwaka 2022, leo tuko mwezi wa 6. Mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa sensa ambayo itafanyika tarehe 23. Mtu yoyote atakayelala sehemu kuamkia tarehe 23 atapaswa kuhesabiwa kwamba huyo mtu amepatikana au yupo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka kwenye eneo hilo. Niwaombeni sana ndugu wananchi, tutoe ushirikiano kwa maafisa wa sensa watakaokuja kwa ajili ya kuhesabu watu. Tusikilize kwa makini dodoso na maswali yao na kuyajibu kwa umakini sana. Mambo haya yatatuwezesha kupanga mipango ya maendeleo kwa manufaa ya taifa letu. Mtu asiyejua ana watu wangapi hawezi kujua apike ugali mkubwa kiasi gani, unga wa kilo ngapi, maji ya wingi wa kiasi gani. Vivyo hivyo ndivyo serikali ambavyo kama haijui idadi ya watu haiwezi kujua namna ya kupanga maendeleo yao. Na wasihi sana tushiriki kwa karibu kwenye sensa ya watu na makazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.